What's up? It's another day kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Bwana. Mzazi mwenzie na mwigizaji Vincent Kigosi almaarufu kama Ray, hapa namzungumzia Chuchu Hans. Amesema kuwa mpaka sasa watu wengi wako kwenye sintofahamu juu ya penzi lake na mzazi mwenzie huyo, kama wameachana au la. Okay, Chuchu aliweza kuzungumza kupitia gazeti letu pendwa la Amani na amesema kwamba watu wengi wanadhani kuwa walishaachana, yani yeye na Ray, na kila mtu yuko na mambo yake, lakini wanashangazwa zaidi wanapomuona anatoka nyumbani kwa Ray. Na aliongea hivi akasema kwamba unajua watu wengi wako kwenye fumbo kuhusu mimi na Ray, na mimi nataka wawe hivyo hivyo, kwani sio kila kitu chetu kiwepo wazi kwa kila mtu, ukizingatia sisi ni wazazi. Hayo ni maneno ya Chuchu Hans kupitia gazeti la Amani. Lakini vile vile wawili hawa walidaiwa kumwagana miezi kadhaa iliyopita, huku mapicha picha ya Ray akiwa na mwanamke mpya yakizagaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mwenyewe alipoulizwa alikanusha kuwa huyo anayeonekana naye si mpenzi wake. Na leo ni tarehe 16 Mei mwaka 2019, ambapo naweza kusema leo ni siku aliyozaliwa legend huyu wa Bongo Movie, hapa namzungumzia Ray. Na Chuchu Hans kupitia kurasa yake ya Instagram amepost picha na akaandika caption ambayo ina ujumbe mzito ndani yake. Happy birthday baba, kisha akamtag Jaden the Greatest. Baba mwenye jeuri zako, baada ya kupata mtoto ukajiona baba mpaka wa watoto wakubwa waliokomaa. Ramadhani hii no matter what, na kutakia happy birthday. Mungu azidi kukuweka inshallah, uje mleane na mwanao. Sina zawadi kubwa zaidi yangu ni Jaden the Greatest. Na natumaini ni zawadi ya milele na yenye historia kwako. Enjoy your day. Kisha kamtag Vincent Kigosi ambaye anatumia jina la Ray the Greatest. Hayo ni maneno ya Chuchu Hans. Na baada ya kuandika hayo aliyoyaandika, basi watu wakaamua kuporomosha wanaoona wao wanafaa. Mwingine akamwambiaje, unajua kujipendekeza walahi. Chuchu hakuachia lipita, akamjibu hamna mtu kujipendekeza kwa mzazi mwenzie, usinifungulishe mie. Mwingine naye akamwambiaje, yani kama nakuona meseji yako ilivyokuwa inakukereketa, unajiuliza birthday itafika lini uyatapike ujisikie nafuu. Akamjibu akamwambia pole kama ndo fikra zako. Mwingine naye akamwambia happy birthday Ray wa Johari. Chuchu naye hakukaa kimya akamjibu wewe tu. And apart from that, kuna wengine ambao waliendelea kumpa moyo, na baadhi ya captions zinasomeka kama ifuatavyo. Siku zote ukweli humweka mtu huru. Mi pia nikiwa na hasira bora niseme ukweli ili moyo wangu ubaki na amani. Hongera love, happy birthday shemeji yetu. Mwingine naye akasema mwanaume ameumbiwa tamaa na jeuri, ila Mungu ndo mwenye majibu yao. One day atawabadilisha. Happy birthday kwake kidume. Mwingine akasema kwamba da imeniuma mpaka mwisho. So kutokana na maneno ambayo yamekuwa akizungumzwa na watu kutokana na mahusiano kati ya Ray pamoja na mzazi mwenzake huyo Chuchu Hans. Chuchu ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo hata kama kuna misunderstanding between them, lakini hakutaka kuhold grudge. Leo ni siku ya Ray, kwa hiyo akaamua I make it special kwa kumpost na at the same time kumshukuru, kwani wamefanikiwa kupata mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Jaden. Kufikia hapo kwenye Stories of Town sina cha ziada. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers. Twitter tunatumia Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. It's your girl Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.